Naam, karibu sana watazamaji wetu wa County Splash News ambapo leo tuko katika uwanja wa Bukhungu na tunaangazia masuala kadhaa katika ulingo wa spoti hasa kandanda katika Kenya hii, taifa hili la Kenya. Naam, katika uwanja huu tunaungana na mkufunzi wa timu ya Homeboyz ambaye ni John Baraza. Tunamjua John Baraza alikuwa mchezaji gwiji sana wa Harambee Stars na pia wa Sofapaka. Anatueleza masuala kadhaa yatakayofanyika ili kuimarisha timu ya Homeboyz na pia kandanda ya Kenya kwa ujumla. Naam, karibu sana Bwana Baraza.
Shukran, shukran. Na pia wewe karibu kwa vile umekuja kwenye uwanja wetu.
Nashukuru.
Yeah.
Naam, labda tu tuanze, umekuwa mkufunzi kwa muda mrefu na pia mchezaji kwa muda mrefu. Labda tueleze jinsi ambavyo utakavyo, hii nimetarajia ni mechi yako ya kwanza ilifanyika hapo Jumamosi kati ya Homeboyz na Tusker, ulipoteza. Labda matarajio kwa mashabiki wa Homeboyz ni gani? Labda tarajie nini haswa msimu unapoanza wa KPL?
Okay, najua mashabiki wa Homeboyz kama vile tu mashabiki wengine duniani na wenye timu ambazo zina participate kwenye competition yote, ni matarajio ambayo mimi najua ni makubwa na ni matarajio ambayo wanatakana waone mafanikio zaidi kuliko msimu uliopita. Na kwa vile msimu uliopita walikuwa namba mbili, kwa hivyo ni wazi kwamba wanatarajia kuwa namba moja, na sisi pia kama mkufunzi pamoja na wachezaji wangu. Kwa hivyo kijumla kama timu tumejaribu kujipanga tuone kama tunafikia malengo yetu kwenye msimu huu. Yeah.
Kwa upande wetu sisi wadadisi wa soka tuliona kwamba mechi kati ya Homeboyz na Tusker ilikuwa nzuri sana, vijana walicheza vizuri, lakini mashabiki walisema sana upande wa forward striking ilikuwa mbovu. Labda jitihada zako za kuimarisha upande wa forward, that is striker kwa Homeboyz.
Okay, kusema kweli nasema tulikuwa tumejipanga kushinda mechi yetu ya kwanza kati ya sisi na Tusker, ukizingatia tulikuwa nyumbani. Kwa hivyo hatukushinda na
Coaches, tunaelewa kwamba msimu uliopita Homeboyz walipoteza wachezaji labda wachezaji mahiri ambao walikuwa nguzo katika timu hiyo, ambapo tunajua striker alikuwa na mabao mengi, yule David alienda, Sylvester yukaenda. Labda mpango wako wa kuwa replace wale wachezaji ni upi ili kuendeleza kwamba Homeboyz wanapata matokeo mazuri msimu huu?
Okay, kikawaida yangu za zingine sipendi kuongelea mchezaji ambaye ameenda, lakini ukiangalia mchango ambao yule David Okoth na Sylvester Odhiambo, mchango ambao nimejaribu kufuatilia mchango ambao walikuwa nao ndani ya timu ilikuwa mchango mkubwa. Kwa vile ukiangalia kama David nadhani ndiye alikuwa top scorer wa timu, kwa hivyo ameenda na magoli kadhaa. Ukiangalia Sylvester na Homeboyz kijumla ni timu ambayo ilikuwa na baadhi ya timu ambazo ilikuwa na clean sheet nyingi. Kwa hivyo inamaanisha Odhiambo pia alikuwa mchezaji nguzo pale nyuma, na hizo ni vitu ambazo sasa tunajaribu tuone tutarekebisha vipi. Kumpoteza magoli, tumepoteza labda kijana ambaye pia alikuwa anapiga set piece nzuri. Kwa hivyo unaona umuhimu wake. Kwa hivyo tumejaribu na wale ambao wamejiunga nasi tunatarajia wafiti kwenye huo mchezo ambao tunautaka.
Naam, bwana coaches, ligi ndio imeanza. Tunaelewa kwamba Kenya ilikuwa imepewa two ban na FIFA. Labda ina affect aje wachezaji ukizingatia kwamba hii ni ligi ambayo inachezwa, wanasema it's not recognized by the FIFA. What's your take on that, ukizingatia kwamba najua itaathiri pia wachezaji wengine ile psychologically, mentally, kwamba wanacheza ligi ambayo bado Kenya ina tashwishi na huku na huku. Labda your take on that.
Okay. Kuongelea mambo ya kufungiwa na FIFA, kitu ya kwanza kiujumla imeaffect na si wachezaji peke yao, imeaffect watu wote wale ambao wanahusika na mchezo wa kandanda. Imeaffect wenye mahoteli, imeaffect wale wenye transport, imeaffect hata nyinyi watu wa media, imeaffect familia nyingi ambazo labda kwa njia moja ama nyingine zinategemea ile industry ya mpira. Kwa hivyo kiujumla, hivi ndio unaweza ona ukubwa wa ile ban ambayo ime affect na pia ime affect wale watu kama marefari wetu. Niko sure wengine wangekuwa kwenye World Cup saizi, vile walikuwa kwenye ile orodha ambayo walikuwa wamekuwa shortlisted kuparticipate, hawakuweza kuenda. Kwa hivyo unaangalia unaona kiujumla imesitisha ama imesimamisha maendeleo ya kandanda yetu kwenye nchi yeah.
Labda una imani kwamba wizara ambayo imechukua wizara ya michezo kwa under Ababu Namwamba, Mheshimiwa Ababu Namwamba, inaweza kufanya jambo ili kuona kwamba hiyo ban inatolewa na FIFA, ukizingatia kwamba FIFA saizi wana mambo mengi ikiwemo kuangazia suala la World Cup. Labda itachukua muda upi kwa kuona kwamba Kenya imeondolewa hiyo ban na FIFA?
Kwenye waziri mpya ambaye ameingia, kitu ya kwanza mimi najua na kwa niaba ya wale wengine wote ambao wana maoni kama yangu, kwanza ni kumshukuru kwa vile unaweza ona nini amefanya, na ukiangalia zile siku tatu ama tangu apishwe vile ameingia na vile mambo yamekimbia, sioni kama tuko kwenye njia mbaya, tuko kwenye njia nzuri, kwa vile ukizingatia Infantino pamoja na FIFA walisema Kenya inajua cha kufanya. Na nadhani tushajibu ile swali ambayo walisema tunajua cha kufanya. Kwa hivyo ni muda tu, na ukiangalia federation jinsi imepanga fixture inamaanisha kuna vile communication inaendelea kati yao na FIFA. Kwa hivyo ni si shida wale wakisema tuko sawa, tayari tushaanza safari, kuliko ungoje mpaka useme wanaweza sema Disemba na wanasema wamelift, sasa utaanza Disemba, lakini tukiwa tunaendelea, hata wakisema sasa Kenya tuko nini, unaona tutakuwa tumefika kwenye katikati ya safari.
Kwa hivyo kuna imani kwamba mambo yatakuwa sawa.
Watalift. Hiyo watalift. So, mradi federation wako washarudi, wakina Bari, wakina Doris. Umeona juzi president mwenyewe pia kesi yake ni kama imeisha. Kwa hivyo FIFA hawana shida na sisi tena.
Hivi nawe una imani na federation iliyokuwa ya zamani ya Nick Mwendwa?
Mimi kwangu nina imani kwa sababu kama mtu amepelekwa kotini alafu amepatikana ana shida, inamaanisha wewe ni nani umjaji? Inamaanisha ana shida. Na kama kurudi kwao ndio mpira iendelee jinsi ambavyo imeanza, kwa nini tusiwarudishe? Kwa vile faida ya mpira ni ya watu wengi, si ya Nick ama ni ya wale federation peke yao, ni ya nchi mzima. Kwa hivyo afadhali nchi mzima ifaidi kuliko kusema tunaumiza mtu mmoja ama wawili.
So, coaches, tunaelewa kwamba ligi ya last season ambayo Tusker waliibuka washindi ilikuwa disqualified. Hatujui tatizo ilikuwa gani, lakini federation wali disqualify the league and do you think that is discouraging to some players wenye wana participate kwa the same same league yenye inaweza kuwa disqualified anytime? What's your take on that?
Last year ama last season imekuwa tofauti kidogo na hii season. Last year tulikuwa tumebaniwa, tulikuwa tushabaniwa, na ukiangalia kama tulikuwa tumebaniwa, sheria ziko wazi, kila organization inaraniwa na sheria na FIFA ndiyo inarun ball dunia mzima. Kwa hivyo walikuwa washatuambia wazi kwamba serikali haiwezi ingilia nini mambo na football, na serikali ilikuwa imeingilia kuform ile caretaker committee. Kwa hivyo tayari pale wakasema kwa ajili mjatusikia, tumeban country kuparticipate kwenye mchezo wa football na nje yote ile ama tournament yote ambayo inahusika na FIFA. Kwa hivyo tulikuwa tayari tushabaniwa. Sasa ile caretaker kufanya ilitumia tu nguvu kinyume ya sheria ya FIFA na siwezi sema ilikuwa discouraging ama nini, tayari tulikuwa tuna participate tukijua rules asiruhusu, hata kama tunacheza tulijua tunafanya makosa. Kwa hivyo lakini tofauti na wakati huu, ile mambo tuliambiwa nini, serikali inajua cha kufanya, na serikali kweli imefanya vile ambavyo walifanyiwa, walielezwa na FIFA, wamejitoa, wamemalizana mambo na komiti, wamerudisha wale watu ambao waliokuwa kwa federation, wamerudi kwa ofisi. Kwa hivyo hatuna shaka na msimu huu FIFA itatutambua tu, haina shida.
So tukimalizana mambo na federation, coaches, una imani kutakuwa sawa?
Na imani, ukiangalia kwenye maandalizi tofauti pale, labda wakati ya caretaker, ukiangalia marefari juzi wamefanyiwa ile mtihani yao, wamejaribu kurudisha board zao kwenye condition. Ukiangalia kila kitu kina run, ukiangalia ligi yote ina run kila mahali sehemu inatakana, na ukiangalia kuna msisimiko fulani tangu federation irudi, kwa sababu tofauti na labda caretaker, ungeona vitu zingine wakati ya caretaker, hata mchezaji kama amepigwa kadi hai reflect mahali pote. Timu hiyo hiyo inaweza mtumia tena kwa game nyingine, na ni makosa, umepata red card alafu unakuta hawana mahali wanaweza sema ama database ya wachezaji ambao wanafanya makosa. Lakini tofauti na saa hizi kila kitu inarekodiwa, kila kitu kiko in order.
Coaches, swali tu la mwisho about federation ambayo mimi unanisumbua akili kila siku kwamba kuna teams ambavyo for example Homeboyz wanaweza tumia more than even 50 million for a whole season, transport, accommodation, kila kitu, but at the end wanapata less than that. How is that affecting the sponsorship and everything kwa hizi timu zetu ambazo zina participate kwa FKF Premier League? Mimi hilo jambo lisumbua sana, coaches.
Yeah, ni kitu kinasumbua especially in times kama hizi ambazo ukiangalia nchi zingine jinsi zinafanya, ni kitu kinasumbua, lakini saa zingine ukiwa unaelezwa na ukaelewa, unaona kama wana make step. Kwa vile ligi zetu hata ukiangalia miaka kadhaa zilizopita, hata hatukuwa tunapata kitu.
Msimu mzima mmespend ile, lakini hakuna zawadi yote imepeanwa mbali na ile kombe. Kwa hivyo wamemake hatua, labda si nyingi sana, lakini mimi naona kama wako kwa njia nzuri, kwa sababu kila kitu yote kizuri saa zingine huchukua muda, hamwezi badilisha tu hivi, na labda hamuna masponsor wa kutosha. Lakini kwa saizi wakiwa wanaweza tafuta sponsors wa kutosha, mimi sina shaka mpira inaelekea itafika sehemu ambayo vijana ama vizazi ambazo zinakuja zitaweza kupata kitu ambayo wana deserve.
Shukrani sana coaches. Labda tu kwa upande tu mwingine, tunataka tu nirudi kwako sasa kibinafsi kama John Baraza. Coaches, ni vigumu sana kupata an old player ama yule player alistaafu ana transition tu directly kutoka kwa kucheza na kuingia ukufunzi na akafanikiwa kama jinsi ulivyo. Labda siri ni gani? Siri ni gani kwa upande wako?
Unajua, mchezaji, ukiwa mchezaji lazima pia unajielewa unaelekea wapi. Kuna miaka zikikaribia zinafanya nini, unaanza kujua hapa naweza transition iko karibu. Kwa hivyo kitu ya kwanza kama binafsi kama mchezaji ni kujielewa kwenye stage gani ya mpira umefikia. Ukijua miaka fulani zimefika, sasa zingine unaanza kujaribu kuelewa mambo na kumanage ama na kucoach inaenda vipi. Kwa hivyo saa zingine mimi kwangu nilikuwa kwenye team ile time nikiwa kwa mfano kwenye Sofapaka, kitu ya kwanza ilinisaidia ni nilikuwa na performance nzuri, na throughout ukiwa na performance nzuri unavutia wenye timu kutaka pia kukusaidia. Kwa hivyo waliweza kunisaidia labda kwa mambo zile courses zikianza, wakaweza kunipa uwezo wa kwenda kusoma hizo courses zikianza. Kwa hivyo nadhani ni ile ukiwa mchezaji ujielewe, na ukiwa na perform nzuri wenye timu watafeel huyu jamaa tunaweza msaidia, watakusaidia. Kwa hivyo kitu ya kwanza mchezaji yote ambaye anataka kutransit kutoka kwenye labda football aende kwenye coaching, mbali na wewe mwenyewe kusema ukiacha utaenda coaching, lakini lazima uwe na platform ambayo unakuwa ya kwanza. Na saa zingine hakuna platform nzuri kama timu ambayo ulikuwa unaichezea ukianzia pale, inakupa platform nzuri ya kwenda kuingia, kuendelea sasa ukiendelea na career yako ya coaching tena.
You know, watazamaji wetu, I've never seen a humble guy like John Baraza, the legend himself. Unajua kwa sababu gani? Kitu cha kwanza ni shabiki mkubwa wa Arsenal ama niko...
Labda kidogo umekosea, mimi hupenda Man City by the way.
Coaches amesema na Man City. Labda tueleze tu suala la World Cup ambayo inaendelea, World Cup inaendelea, timu yako labda.
Okay. World Cup kuna timu nyingi na nimejaribu kufuatilia, ukiangalia especially sisi watu ambao tunatoka bara letu la Afrika, wengi sana wanakufa na nchi zetu za Kiafrika. Lakini mimi kuwa kama mwanaspoti naenda na wanasemanga FIFA inasema fair play. Mimi naenda na fair play. Na fair play yangu niko kwenye Brazil.
Brazil. Mimi tumeungana na coaches kwa upande wa Brazil, maanake mimi niko Brazil kwa sababu ya Gabriel Jesus na Martinelli. Mimi ni shabiki sugu wa Arsenal.
Tumetumia kama second leg, lakini nadhani second game yetu tutakuwa away. Second leg ni ligi yenye. Okay, kwa hivyo mimi kuhakikisha tu mashabiki wa Homeboyz wasikuwe na wasiwasi, timu tunaijenga na vijana nimeona ni very fast learners, wanaelewa jinsi tunataka. Kwa hivyo tutakuwa kwenye reli kuanzia hii game ambayo inakuja, kwa sababu tutarudi kwenye reli. Hakuna mtu ambaye anataka kushindwa, na kusema kweli niliona ni kitu ambayo pia ilikuja kama surprise kwa vijana kwa kushindwa. Hawakuwa wamepanga, lakini kwenye mchezo wa kandanda saa zingine kuna matokeo ambayo ni matatu: kushindwa, kushinda na kushinda. Kwa hivyo hatutaki sasa hii matokeo mengine ambayo ni kushindwa na kwenda sare. Tunataka kushinda na maandalizi yetu yote yana revolve around kushinda game ambayo inakuja.
Last question, does it affect, World Cup inaendelea, ligi mbalimbali duniani zimesimama na Kenya ndo inaanza, labda ina affect any play or anything kwa ligi yetu ya Kenya?
Mimi nadhani circumstances zetu ni tofauti na ligi zingine. Wale tu ni wazi wangesimama kwa sababu ligi zote zinaenda na FIFA vile imepanga, lakini ukiangalia nchi zingine ikiwemo Kenya, hata ukiangalia Rwanda, hata ukiangalia Tanzania, hata ukiangalia Egypt, ligi zao zinaendelea. Kwa hivyo saa zingine kama moja kwa moja kama hamko kwenye World Cup, itabidi muendelee na ligi yenu ili mmeweze kumaliza tu.
Nashukuru sana coaches. Mimi naona hivi karibuni labda Sofapaka ni damu yako. Mimi naonaga tu nikikuona naona Sofapaka, coaches. Manake huko ndio mambo yalikuwa makubwa sana. Sofapaka nikiona naona damu yako. You look like Sofapaka. Lakini tunashukuru sana coaches kuwa nawe hapa. Nakutakia kila la heri.